Pilkapilka za kuondoa vifusi katika eneo ambalo jumba la ghorofa 5 lilisimama hadi saa 3 usiku wa kuamkia leo. Wengi wa wapangaji wakijipata hatarini makazi yao yaliposambaratika. Taasisi mbalimbali zikafika katika eneo hilo kuokoa maisha. Mvua kubwa ilionyesha na kiza cha usiku zikichangia ugumu wa shughuli za uokozi. Mtoto huyu akiwa baadhi ya watu wa kwanza kuokolewa, akionekana kujawa na woga. Mchana kutwa shughuli ikaendelea, habari za huzuni zikijiri, mili ya walioangamia ikitolewa kwenye vifusi, lakini waokoaji hawakufa moyo, wakajibidisha kunusuru watu wengine. Mandhari ya jengo hili pamoja na hali ya anga kumesababisha ugumu wa shughuli ya kuwasaka na kuokoa waathiriwa, na hivyo basi watu ambao walikuwa awali wanaweza kuzungumza na jamaa zao kupitia simu za rununu wamenyamaza, wengine wao wakipoteza maisha yao.
It's a very slow and painful process because the key thing here is safety and saving of lives. So we are continuing working very closely with the county government and the national government.
If you start using an excavator at this point to remove the slabs, you might actually cause more injury to those who are inside. So there's a lot of manual work being done, of course, with some of the light equipment and light machinery that is being done.
I'm told that there is one lady who is still alive inside with a baby. We are not trying to, we are afraid of bringing the machine so that the boulders don't fall on them. So we are working on a system on how to get them alive.
Majirani wa jengo hilo wakawa wanafuatilia matukio moja kwa moja, lakini hawa wakazidi uzito na paa waliposimamia likasambaratika.
Okay, naomba mshuke chini tafadhali. Wote. Shukeni.
Maafisa wa usalama wakiona wasiwasi na kuwataka wote waliokuwa katika majengo jirani kuondoka kujiepusha na hatari. Jengo hilo lilikuwa na vyumba 198 na ingawa maafisa husika wanasema huenda sio vyote vilikuwa na watu, ingali kubainika ni watu wangapi ambao wangali ndani ya vifusi. Sam Gituku, Citizen Nipashe, mtaa wa Huruma, Nairobi.